Was supposed to say, I am enough.
Yaani Musa angeweza kusema basi inatosha, namjua Mungu sasa na nimemuona sasa, sihitaji kumtafuta.
I know God. I've seen him. I've seen him. I am enough. But we need to get to a point, church.
Lakini bado tunatakiwa
Church, we need to get to a point where we are not satisfied with God encounters.
tunahitaji kufikia tuwe watu ambao haturidhishwi
Where we say, Lord, show me your glory.
pale ambapo tunasema Bwana, nionyeshe utukufu wako,
Show me your glory.
nionyeshe utukufu wako.
I have seen you before. I want to see you now.
Nimekuona nimekuona na ninataka nikuone tena, nataka nikuone sasa.
I have seen you last year. I want to see you this year. I have seen you in my business. I want to see you in my marriage.
Nilikuona kwenye biashara yangu, lakini nataka kukuona tena.
I have seen you in my marriage. I want to see you in my finances.
Nimekuona kwenye ndoa yangu, nataka nikuone kwenye fedha.
I have seen you in my finances. I want to see you in my health.
Nimekuona kwenye fedha, nataka nikuone tena nyumbani kwako.
Show me your glory.
Nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako.
Show me your glory. Show me your glory. The problem with the church today, we are so satisfied about talking about the good old days.
Wito wa kanisa leo, tumeridhishwa sana, yaani na vitu vizuri.
Hey, God is the same yesterday, today, and forever.
Mungu ni yeye yule jana, leo na kesho, habadiliki na yuko tayari na kujionyesha kwenye maisha yako.
He doesn't change. And is willing to show up in your life. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
We need fathers.
Tunahitaji mababa, tunahitaji wamama, tunahitaji vijana, hata watoto ambao wanaosema
We need mothers. We need young people, even children who says, we have heard about God, but we want to experience this supernatural God ourselves.
ambaye tumemsikia Mungu, lakini tunahitaji kupokea nguvu zaidi.
The generation that we are living in now,
Kizazi tunachoishi hapa sasa,
they don't want to be heard of God that they cannot see.
yaani hawapendi kusikia kwa Mungu ambaye hawezi kumuona.
If you are no longer praying, if you depend on the experience, hey, we cannot survive of the manna and quails of yesterday.
Kama huombi na unategemea tu uzoefu wako, hauwezi kushinda na kuenda ukiwa na nguvu kesho.
Father, give me today my daily bread.
Yaani unahitaji kuomba kwamba Baba, nipe mkate wangu wa kila siku.
You healed me yesterday, yes. I need healing today.
Yes, ulinisikia jana, lakini leo nahitaji uponyaji.
You provided for me yesterday, yes. I need provision today.
Ninahitaji leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Where is the church that can be dissatisfied
Kanisa liko wapi? Ambalo halitakuwa limetosheka.
and say, Lord, we need fresh oil of the encounters.
Linalosema Bwana, tunahitaji mafuta mapya,
We want to testify, but I cannot just give a testimony of 1980 to be relevant into this generation now.
tunahitaji kudhihirisha. Siwezi kutoa ushuhuda, siwezi kutoa ushahidi ushuhuda wa miaka iliyopita kwa ajili ya ushuhuda wa kizazi cha sasa.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Apostle Paul
Mtume Paulo alikuwa na uzoefu kumhusu Yesu
had an experience with Jesus on the road to Damascus.
akiwa njiani kwenda Damasco.
That experience was enough to say, I know Jesus.
Huu uzoefu ulikuwa unatosha na kusema kwamba ninamjua sasa.
But do you know now what is writing to the church in Philippi?
Hivyo najua nini anaandikia kanisa la Wafilipi.
He says, I want to know him.
Anasema nahitaji kumjua.
There's something in the inside of me. It's a desire. I can't control it.
Kuna kiu ndani yangu ambayo siwezi kuizuilia wala siwezi kukatisha.
I can't stop it. There's something burning in the inside of me.
Kuna kitu kinachoma na ndani yangu.
It's a desire to know him.
Ni kiu na shauku kumjua Yesu.
I have had an experience with him.
Nimekuwa na uzoefu naye.
I was taken to the third heaven and see things that were not allowed to be spoken to men.
Nilichukuliwa katika mbingu ya tatu na nikaona vitu visivyoonekana, lakini bado nataka kumjua yeye na nguvu iliyomfufua Bwana wetu Yesu Kristo.
But yet, I want to know him and the power that raised him from the dead. We lack a hunger that never dies.
Tunahitaji kuwa na kiu isiyokufa.
We have old mothers in the church
Tuna wazee katika kanisa,
Old men in the church, fathers,
wababa wazee katika kanisa
who are now talking about the experience of old.
wanaozungumzia uzoefu wa miaka mingi iliyopita.
Let me tell you, your faith is still relevant today.
Acha nikwambie, imani yako inatakiwa iwe leo.
If you used to pray long time ago,
Kama ulikuwa unaomba kwa muda mrefu,
the same God who once answered your prayer,
Mungu yule yule aliyejibu maombi yako ndio huyo huyo anayejibu maombi leo,
He still answers prayer. He still answers that prayer.
bado anajibu maombi yako.
The only thing that you need to grow into
Sasa kitu ambacho nahitaji kujua
is now to learn to partner with Jesus
ni jinsi ya kujifunza namna ya kutembea na yeye Yesu katika maombi.
in the prayer of intercession. Hallelujah.
Haleluya.
Do you know the Bible says Jesus ever lives
Hivi unajua ya kwamba Yesu hakuwahi kuwa?
to make intercession for us? To make intercession for us.
Say it again. No, repeat.
To pray for us.
I know, repeat the whole sentence. Do you know?
Do you know that Jesus ever lives? He forever lives.
Yaani unajua ya kwamba Yesu anaishi
To make intercession for us.
kutengeneza wana maombi.
When you make intercession, you are partnering with Jesus
Unapotengeneza waombaji, yaani tayari wewe una mahusiano ya karibu na Yesu,
for the will of God to happen on earth.
kwa ili mapenzi ya Mungu yatokee kwako.
For the will of God to happen in your family.
Mapenzi ya Mungu yatokee kwenye familia yako.
For the will of God to happen in your church.
Mapenzi ya Mungu yatokee kwenye kanisa lako.
The will of God to happen in your community.
Mapenzi ya Mungu yatokee kwenye jamii yako.
The will of God to happen in that company you are working for.
Mapenzi ya Mungu yatokee kwenye kampuni unayofanya.
The will of God to happen in Tanzania.
Mapenzi ya Mungu yatokee Tanzania.
Tanzania need you.
Tanzania ni wewe.
Those of you who have had an experience with God,
Ni wale ambao wana uzoefu wa kukutana na Mungu wanaweza kuomba ukiwa na ujasiri.
you can pray with confidence. You can pray with confidence
Unaweza kuomba ukiwa na ujasiri
because you have seen Him.
kwa sababu uliwahi kumjua.
Hallelujah.
Haleluya.
I've seen the Lord answering prayers.
Nimewahi kumwona Mungu na unaona ndani ambaye anajibu maombi.
I've seen the Lord healing the sick.
Nimemwona Bwana
I've seen the Lord open the eyes of the blind.
akiponya wagonjwa. Nimemwona Bwana akifungua macho ya vipofu.
I've seen the Lord doing this and that.
Nimewahi kumwona Mungu akifanya hiki na kile.
I need Him more.
Ninamhitaji zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know that when you intercede, you partner with the Holy Spirit?
Hivi unajua unapoomba unakuwa karibu na Roho Mtakatifu.
Sometimes we want to pray, but we don't know how to pray.
Lakini unajua wakati mwingine tunahitaji kuomba lakini hatujui jinsi ya kuomba.
But the Holy Spirit Himself, with groanings that cannot be uttered, is praying.
Lakini Roho Mtakatifu ndani anayo ambaye anakubunya.
Is